Tueleze tu tukio lilikuwaje mpaka mkatambua mwili wa ndugu yenu?
Asante. Kwa majina naitwa Israeli Maulino Maenge au kwa jina la biashara naitwa Hizo Fashion, ndio jina maarufu. Mimi hapa nipo kwa shemeji zangu, maana nipo nyumbani kwa mkwe, maana hapa niko kwa shemeji zangu. Jumamosi nadhani ndio tukio lilipotokea.
Endelea.
Jumamosi ndio tukio lilipotokea kwamba wao walijimu kama kawaida siku zote kwenye majukumu ya kawaida kila siku ambao ni kufanya biashara Kariakoo. Kwa hiyo walipofika pale ilikuwa mida kama hapana, mama alikuwa ameenda kwenye jumuiya.
Walijimu wakamwacha mama nyumbani,
Mama alienda jumuiya, wao wakajimu wawili dukani ambao ni Neema Mwasambasanga, alafu kuna mdogo ambaye mdogo wake wa kike naye pia wakawa wameambatana kwenda dukani. Lakini baada ya kufika dukani ndio hiyo jengo likawa limetokea, ndio hayo mambo yote yakatokea kama mnavyosikia wenyewe.
na mpaka sasa hivi mwili ambao mmeutambua ni Neema na huyo Goli bado. Mlitambua leo ama mlitambua jana?
Hapana, jana ilikuwa tuna purukushani nyingi sana kwa sababu mama alipatwa na mshtuko kidogo na sisi wenyewe tulipatwa na mshtuko kidogo, maana tulikuwa tujui kwa muda ule wako sehemu gani. Ilipotokea ile ajali tulikuwa tunakimbia sana kwenda hospitali emergency kwenda kuangalia na kuuliza, lakini bahati mbaya au nzuri kule hatukuweza kufanikiwa. Lakini baadaye nilipotoka pale nikaenda sehemu ya duka lilipo, nikafika pale nikakuta kifusi kimefunika ule mlango, hapaonekani tena. Tukaanza kuchimbua kwa mikono, tukachimbua kwa mikono, tukabahatika kupata mwili wa Neema. Tulipopata mwili wa Neema tukapeleka, wakachukua pale wakapeleka mochwari. Lakini sasa kuna miili ambayo ilikuwa mitatu ilikuwa imenasa mle ndani, inaonekana mikono, maana geti lilikuwa limewafunika na kuta. Kwa hiyo tukashindwa kuwatoa kule ndani kwa sababu vitendea kazi vilikuwa hatuna zaidi ya mikono. Kwa hiyo tukafika tukajaribu kupambana pambana, lakini baadaye walikuja wanajeshi pale wakatuamuru kwamba tutoke, watafanya hiyo kazi wenyewe. Maana kwa Neema tu peke yake ule mwili tumefukua zaidi ya masaa 3. Sasa ilikuwa ni ngumu kwenda kuwafukua wale wengine kwa sababu vitendea kazi tulikuwa hatuna.
So baada ya mwili kutambua na process nyingine zote, kwa nyinyi kwenye familia nini kinaendelea sasa hivi?
Sisi kwenye familia mpaka sasa hivi tunasikiliza utaratibu wa serikali, maana maiti tena iko Muhimbili, nadhani iko ndani ya mikono ya serikali. Kwa hiyo tunasubiri serikali itakapotoa tamko, basi tunaweza tukaendelea na process za kwenda kufanya mazishi ambayo tutafanyia Tunduma nyumbani.
Na mpaka sasa hivi leo ni siku ya ndio siku ya inaenda siku ya pili sasa. Huyo mdogo bado hajapata taarifa yoyote.
Mpaka sasa hivi ni siku ya pili, ni kweli hatujapata taarifa yoyote, lakini toka jana saa 3 usiku nilipigiwa simu kwamba kwenye ile frame wametoka watu 4 ambao wameokolewa pale ndani. Sasa leo tulikuwa tuna taratibu mbili za kujimu kwenda mochwari kuangalia kila hospitali tulikuwa tunaenda kuuliza, lakini inaonekana kwenye hospitalini kuna miili mingi, kwa hiyo hata utambuzi unakuwa kidogo haupo sawa. Yaani kwamba unaweza ukafika kwambia hujafika hapa, lakini unapiga simu sehemu nyingine unasema vile silikuja hapo hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wako huko wanatafuta wewe, kuuliza huyo mdogo kama anaweza kupatikana.
Poleni sana.
Umezungumza kwamba kuna ndugu yenu mwingine ambaye alikuwa pamoja na Neema, labda unaweza kumzungumziaje yeye, mazingira yake ya kupotea ni kwaje?
Yale mazingira ni kwamba kile kifusi kilivyofunika pale kimefunika eneo kubwa, kwa maana hatuwezi kusema amepotea mazingira gani, lakini tunachoomba ni dua za Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anaweza kutujalia tukampata, inakuwa ni vyema zaidi.
Jina lake anaitwa?
Anaitwa Burigita Mwasamba Sanga.
Kwa wakati ambapo labda wakati ajali inatokea, amfahamu kwamba alikuwa pamoja na mwenzie au hakuwepo naye pamoja?
Kwa ukweli kwamba tunafahamu kwamba walikuwa wote pamoja, hapana, ila kuna taarifa ambazo wanasema wao walikuwa wote pamoja dukani. Sasa hatuwezi jua katika ile purukushani, huenda alibahatika kutoka salama au alienda sehemu akanasa, kwa sababu serikali bado iko kwenye uokoaji. Basi tuendelea kumwomba Mungu, na sisi tunafurahi kama Mwenyezi Mungu ataweza kumjalia tukampata hata huyu mmoja akiwa hai, basi ni jambo jema kwetu pia.
Mpaka dakika hii leo majira ya saa 9 siku ya pili, hamjapata kusikia taarifa yoyote tofauti na Neema ambaye tayari mshajua taarifa zake kwamba amefariki. Huyo ndugu yake mwingine bado hajapata taarifa mpaka dakika hii.
Mpaka dakika hii kwa kweli hatujapata taarifa yoyote, kwa maana hata ukisogea sehemu ya tukio kuwauliza wale askari waliopo pale wanakuwa ni wakali sana. Kwa hiyo maana wao ndio wanaookoa. Sisi tunachofanya ni kukimbilia mahospitali kwenda kuuliza.
Kwamba jamani, labda hapo kumekuja miili mingapi, wanatuambia, ndipo tunaenda kuangalia kama ni ndugu yetu au si ndugu yetu. Ndio maana nikasema mpaka sasa hivi kuna watu wako mahospitali wanashughulikia hilo swala.
Kama
Neema na mama yake wanafanya kazi sehemu moja, wanasema Neema na mama yake wanafanya kazi ofisi moja, ilikuwaje wao wakawa wametangulia alafu mama
Nani? Yaani Jumamosi mama huwa anaenda kwenye jumuiya. Sasa unapoenda kwenye jumuiya, wale wanakuwa na jimu kwenda kazini, na wote wanaishi sehemu moja, nyumba moja. Lakini mama bahati nzuri alienda kwenye jumuiya, wao wakatangulia kwenda kazini.
Sasa ni watu wako wa karibu, mara mwisho kuonana nao ilikuwa ni lini?
Kwa mimi mara ya mwisho kuonana na Neema ilikuwa ni Jumapili, lakini kwa Jumatatu alikuwa mimi mwisho kuonana ilikuwa Jumapili, lakini jana Jumamosi aliyekuwa mtu wa kumuona Neema alikuwa ni mtoto wangu wa kiume anaitwa Mario. Ndio alienda kupiga naye story, kumsalimia. Baada ya kwenda kumsalimia, anatoka tu Mario pale kama dakika 2-3, ile jengo lilikuwa linashuka.
Labda watu wangependa kujua status ya Neema. Alikuwa ana umri wa miaka mingapi? Alikuwa anaishi sehemu gani? Je, ni kama mtu alikuwa ameolewa au bado alikuwa
Kwa Neema naweza kusema hatujapoteza mwanamke peke yake au kwamba tumepoteza mrembo. Neema tumepoteza mama wa familia ambaye ni baba mpambanaji wa kuokoa familia. Kwa sababu sisi mama muda mwingi baba mkwe alikuwa amefariki. Kwa hiyo mikoba yote alikuwa ameshika Neema. Hasa kama Neema alishika mikoba aliweza kufanikiwa na kupambana kuwasomesha wadogo zake mpaka hii leo. Basi tunasema tumepoteza si mrembo peke yake, tumepoteza mwanamke shupavu katika familia. Kwa hiyo tuna pengo kubwa sana, na mama pale ana pengo kubwa sana, kwa sababu kwanza hatuamini, kwa sababu pengo linaweza katokea, lakini kuzibika ni ngumu sana kuliziba, hayupo kuliziba. Ingekuwa imepotea mrembo peke yake tungesema tumepoteza mrembo, lakini tumepoteza mbadala wa baba wa familia.
alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri kama miaka 35, 37 kama sijakosea.
Sawa sawa sawa. Alikuwa ni amefariki kama mtoto?
Hapana, Neema hakufariki kuwa na watoto, kwa sababu Neema alibeba majukumu ya familia. Kama nilivyokuambia awali kwamba Neema alibeba majukumu ya familia. Kwa hiyo Neema ndiye alikuwa ni mtu wa kuongoza familia. Nadhani alipofariki mzee, mama alikuwa anamtumia Neema katika biashara, na Neema ndio aliyobeba familia mpaka hii leo, kwa sababu mama umri umeenda, singeweza kupambana. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunamtegemea Neema mpaka amepambana kusomesha wadogo zake waliobaki zaidi ya watano. Kwa hiyo tunasema Neema sio mwanamke peke yake, tumepoteza baba wa familia.
Sawa sawa. Je, alikuwa ndugu wangapi? Ndugu zake ambao wamezaliwa nao.
Ndugu zake waliozaliwa nao Neema wako sita, lakini Neema ndio wa kwanza.
Wengine wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Wa kiume wako wawili, wa kike walikuwa wanne.
Kike walikuwa wanne. Kwa hiyo ni wawili ndio ambao wamefikia kwenye kifusi kule.
Ndio.
Kwa hiyo mmebaki wanne ambao nao.
Wamebaki wanne ndio.
Wa wanne wote wapo hapa.
Wanne wapo, lakini kuna mmoja yeye biashara zake ni Tunduma, hapa ametoka ndio yuko mochwari huko anashughulikia. Maana tumegawana, nikamwambia aende mochwari akaendelee kupambana huku, mimi niende kupokea wageni huku.
Poleni sana. Sasa hivi nasubiria utaratibu wa serikali sasa kujua mnahamasisha na kufanya nini, taratibu za mazishi.
Asante, nashukuru sana. Tunasubiri utaratibu wa serikali. Serikali itakapotamka basi tuendelee na process za mazishi, lakini mazishi yataenda kufanyika Tunduma, Mbeya. Ndio tunasubiri kwamba serikali ikitamka basi tutafanya hivyo.
Pole sana, pole sana.